Tanzania. Matokeo sasa hivi wanatujazia mbwa. Eh? Kuna wezi hapa.
Tangu lini Posta wakalinda uwanja? Tangu lini?
Unatuletea mbwa 250 kidogo hapa. Sisi tunakuja kupata burudani. Mbwa wanafuata nini? Eh?
Au mpira vita.
Kama kweli wao hawana makosa, wanajua wako safi, hawa mbwa wote wa nini?
Wachezaji hawajatoka, sisi tumefukuzwa. Tangu lini?
Tunawaomba wajiuzulu. Simba sio ya kwao, Simba ni ya wanachama. Full stop. Na kama hawataelewa, si tuna wimbo wetu, tutauimba. Yaani kishafika muda tutauimba.
Kwanza nitajie kiongozi moja moja jina, unaficha nini? Wewe ndio mwenye Simba yako.
Naona. Nakwambiaje, try again.
Namba moja.
Namba moja, try again. Na kibaraka wake Mangungu kwanza wang'oke pale.
Yule sio Mangungu kashakuwa Saidola sasa hivi na yeye.
Sawa? Wang'oke pale.
Shida yao ni nini?
Shida yao ni nini? Hawana, yani hawajui wajibu wao. Unaona? Ahadi kibao, utekelezaji hakuna. Unakaa kufanya nini?
Kuna 51% ile unaiona mpaka leo?
Mo toka amemkabidhi try again.
Kuna nini?
Ule urais wa nani wa bodi ule.
Mambo yote alikuwa anafanya media.
Vikombe vikaanza kuondoka kimoja baada ya kingine. Sasa utasema yule ni yani anaujua mpira yule? Eh?
Ahmed
Kama vyote vilivyokuwepo pale tayari vimeshaondoka, unategemea nini? Mama wa watu amemfanyia figisu yule pale mpaka kaondoka. Unaona?
Mnammiss.
Ili wale vizuri. Kwa sababu pale wamekaa kwa sababu ya matumbo yao.
Shabaraka kaacha mziki, Shabaraka kaacha mziki, ule mziki kasoma wapi?
Unaona? Sasa sisi tunasema waondoke, watu waachie timu yetu, watu waachie Simba yetu.
Ashabaraka kasoma wapi mpira?
Taja mama hapo Babra, unammiss.
Vibaya mno. Yule mama alikuwa na msimamo.
Alikuwa ana kona kona.
Yule mama alikuwa na msimamo, na ndio maana wakamfanyia hila ili aondoke pale.
Alikuwa ana kona kona. Ana kona kona. Ana kona kona.
Aliwabana. Na alikuwa anawabana kweli kweli, na Simba tulikuwa tunayaona yani manufaa. Wana Simba tulikuwa tunatembea yani vifua mbele. Sasa hivi tunaishi kama digidigi.
Unataka uje na nguo mbili.
Ukipita hapo umezomea, yani kama digidigi. Jamani, maisha gani haya?
Mtu akiwatisha mnashtuka.
Eh? Utaachaje kushtuka kwa mfano?
Mtu amekutisha usishtuke.
Eh?
Na ile timu sio mbovu.
Na bora ushtuke. Wakati mwingine unaweza ukachukua maamuzi magumu ukaokota jiwe ukampiga nalo mtu, unaenda kuishia jela. Inasaidia nini? Mangungu watupishe, watuachie timu yetu.
Atuletee michezo blaza, ongea ukweli, atuletee michezo.
Kinachoumiza kwa sasa ni kipi? Nataka kujua.
Eh?
Kinachoumiza kwa sasa ni kipi? Timu haichezi vizuri, kufungwa na mpinzani, ama ni kipi ambacho wanasimba mnakihitaji?
Kikubwa sana sana kaka, kikubwa sana sana. Yaani kufungwa hatukatai.
Yaani usiongee kwa hasira, ongea kwa kupayuka.
Kupo ndo matokeo ya mpira.
Kufungwa hatukatai. Lakini Yanga sisi sio wa kutufunga goli 5 na kataa.
Tano.
Hiyo ni mipango.
Hiyo michezo blaza.
Hiyo ni mipango.
Sio mipango, michezo.
Yanga nakwambiaje, Yanga hana ubavu wa kutufunga goli 5 hata kama tungekuwa wabovu vipi.
Tano.
Unaelewa?
Yaani hangaika upiga 2-1.
Nakupa mfano.
Yaani hangaika moja bila.
Sawa kabisa, 1 2 3 4 5.
Sio tano.
Kuna mwaka fulani Yanga alitufunga goli 3 kipindi cha kwanza mpaka kinaisha tushakula goli 3 bila.
Huo mwaka wa
Manji kipindi hicho alitangaza kabisa anatufunga goli 6.
Maguli. Ni mwaka wa ile.
Tulikuwa na watoto wadogo wadogo tu kipindi hicho.
Kina Maguli.
Kina Maguli, kina Messi, umeona, kina Singano hao.
Wote wametoka.
Lakini tumekuja kuingia kipindi cha pili, kina Mkude bado ana miaka 17. Kina Mkude hao. Unaona? Lakini goli zote 3 tulirudisha. Ngome ikatoka pacha. Leo tuje tupigwe goli 5.
Bila 4 bila.
Goli 5. Kipindi cha pili goli 4 zinaingia. Haraka haraka. Simba unaoijua wewe. Acheni masiala, watu waachie timu yetu.
Hiyo michezo.
Wamtoe Mangungu tu.
Yaani waambie hivi, ni michezo, mnaletea michezo, viongozi michezo, mnatuletea
Watu waachie timu yetu.
Kipi kifanyike?
michezo.
Sio kipi kifanyike, wajiuzulu.
Watu wache siasa au mpira.
Tuachie tu, atuachie Simba yetu.
Wakishajiuzulu viongozi watakao kuja watajua waanzie wapi.
Tatizo umri, mpira sasa hivi ni wa vijana.
Sawa? Umeelewa? Watajua waanzie wapi, lakini hawa kwanza watupishe.
Tatizo umri, wasitupishe, sema wamezeeka.
Wakishatupisha hawa, mambo yataenda vizuri.
Sasa zungumza na mashabiki wenzio wa Simba Tanzania sasa ambao wanakutazama.
Mimi ninachowaomba wanachama, mashabiki, wapenzi wa Simba, hili la hawa viongozi, nawaomba sana tushirikiane waweze kujiuzulu
Wanajiuzuru vipi?
ili tuweze kuchagua uongozi mwingine. Na Mo namuomba, kwa sababu try again sisi wanachama hatuhusu, hatumjui, ila ninamuomba Mo aangalie kwa jicho la pili.
Tumjui.
Huyo try again ndo anayemwangusha. Atakuwa anatoa pesa kila siku, lakini Faida haioni, na ndio maana muda mwingi anakuwa analalamika kwamba hapati faida, na kweli hapati faida kwa sababu pesa inaingia mifukoni mwa watu. Hata kama mtu anapokea labda hongo, anaweka mfukoni, unategemea nini?
Sio anapokea hongo.
Rushwa.
Viongozi wana 10% kwa wachezaji, wengine 5%.
Unategemea utapata pesa tena wewe unayetoa pesa?
Vipi bwana wewe unaficha ficha unaficha nini?
Hakuna kitu. Sasa hivi mashabiki, mimi nakwambia bado mechi mbili au moja mbele, mashabiki utakuta wanasusia kuja hata uwanjani,
Hii timu yetu sisi mashabiki, si ya mtu mwingine.
Tunafuata nini?
kwa sababu hakuna mtu atakayekubali kila siku aende afu arudi na majonzi. Anaenda uwanjani anarudi na majonzi. Hakuna shabiki wa namna hiyo, inauma.
Inauma hiyo.
Kuna watu mpaka leo toka Jumapili iliyopita tulivyopigwa tano hawajatoka ndani.
Mimi nakwambiaje? Mimi nimetoka kazini, nimetoka kazi ya muhindi
Na safari ya nyumbani
Akitoka ndani anaenda chooni anarudi ndani.
kwa sababu ya mambo kama haya, kuja kuangalia mpira nishinde leo.
Aibu. Aibu.
Jiulize mkeo akiwa Yanga inakuwaje?
Yaani ni aibu.
Unakula?
Kula tena, tunapigana ndani ngumi tunapigwa.
Mimi naomba tu wanachama wenzangu tushirikiane.
Wao wamekaa wanakula, wanafanya kazi.
Kama kuna uwezekano tukae kikao, kwa sababu tukitimia wanachama 1000 katiba inaturuhusu tukachukua maamuzi kushinikiza hata uongozi uitishe mkutano wa dharura.
1000. Katiba inasema hivyo. Tukaitisha kikao cha haraka.
Kwa wanachama.
Tukishaitisha mkutano wa dharura kwa wanachama, Mangungu si atakuwepo? Na sisi si ndo tuliomchagua na tumemchagua kwenye ukumbi huo huo.
Tutamkana hapo hapo.
Sio Mangungu, viongozi wote wasema Mangungu namuonea wote.
Bwana, sisi tumekuita. Sawa.
Aonewe yule.
Tulikuchagulia hapa na hapa hapa tunakuondoa.
Wote waondoke. Wewe unataka abaki nani? Wote.
Sasa hivi wewe sio tena mwenyekiti.
Bahati tu nchi yetu hairuhusu kutukana, ningetukana wote waondoke.
Basi
Wewe unasema abaki nani?
Hamna.
Wewe unataka abaki kiongozi gani?
Wote michezo
Wote waondoke.
huko mtaani unakuelekea saa hizi, kuna ugumu kwa
watuletea
Bwana.
watani wako.
Sio mtaani nakoelekea saa hizi ndugu yangu, mimi kazini kwangu ukifika utanihurumia rafiki yangu.
Pakaliki. Hata pakula hakuna, watu waende kwa wifi.
Utanihurumia. Hivi unaweza ukala mandazi 50 na soda hata 20 30 umewekewa hapo. Mimi napata shida toka nimefungwa goli 5 mpaka leo.
Mpaka leo.
Na hii kesho, hii draw ya leo,
Unakula mandazi ya
kesho tena nina mandazi 50, soda 20.
Yaani hiyo sheria.
hiyo adhabu.
Yaani sheria.
Ndugu yangu
Si adhabu, ni utani.
huo ndio utani ndugu yangu, tunaumia. Tunaumia jamani. Wewe usione tunapiga kelele watu wajiuzuru, watu waachie timu yetu. Tunaumia sisi, tunaumia.
Sawa, shukrani sana.
Wanatutesa bwana, wanatutesa, wanatutesa, wanatutesa.
Shida, lakini bwana Mangungu na uongozi wake wote jembe juu. Hawataki michezo.
Murtaza Mangungu atujibu swali hilo, kwa sababu yeye ndo anaongoza katika hisa kubwa. Na hisa 50 ngapi? 51. Kwa hisa ngapi? Kwa 40 ngapi? 49. Nani ana nguvu kuongea hapo? Ni yule mwenye hisa kubwa. Lakini kiongozi ukiona kakaa, alafu watu wakiongea, yeye anajibu maneno ya ovyo. Simba sio ya kwake. Simba sio ya kwake. Kama marehemu Asipopo alivyosema, hakuna mkubwa katika Simba zaidi ya Simba. Simba ni kubwa kuliko Mangungu wala Yasaru Mutwale Agei, kwa sababu wao wanakuja hapa wanalipwa. Wamekaa kule wanalipwa. Sisi tumeacha kazi zetu, tunakuja uwanjani tunatoa hela zetu. Watoto wangekula. Umeshaelewa? Watu wengine wameacha familia zao nyumbani. Mwingine haelewi mtoto wake shule anaenda na nini, lakini anatoa 5,000 yake kuja kuangalia Simba. Alafu kiongozi amekaa ofisini anacheka tu. Anakuambia hii Simba sasa hivi tuna malengo makubwa. Huwezi ukawa na malengo makubwa kama huna akili timamu.
Kwa hiyo mnajiona kwenda kufeli kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na hata kukosa ubingwa msimu?
Dada, narudia, wallahi wabillahi watallahi, shahada hii hapa, naongea ukweli. Bila viongozi kujiuzulu, wallahi na hapa Simba haitofanya vizuri hata siku moja. Naongea ukweli, Mwenyezi Mungu akiwa ananisikia, muumba mbingu na ardhi. Wanafiki ni wengi, Simba imejigawa, kila mtu ana timu yake. Naongea ukweli, Simba imejigawa. Simba ina kila mtu ana wake, timu Mangungu, timu Wagei, timu nani. Tunaongea ukweli, lakini bila kujitathmini na bila kutuliza akili katika kichwa chako. Dada, naongea ukweli nikiwa na akili zangu timamu. Mimi ni Simba, sio mamluki. Mimi ni Simba tangia nazaliwa mpaka na akili zangu timamu. Viongozi bila kutuliza akili zao na bila kufanya yale yanayotakiwa, mpira wetu kwa kweli Simba haitofanya vizuri. Viongozi hawana kujitathmini. Simba ni mbovu dada, inaumiza. Watu wamezimia. Watu kuanzia juzi hatuna furaha, watu wanakufa. Watu wanakufa.